Mimi imani utakuwa umelisikia sana jina la ChidyMapenzi, mchizi fulani ambaye ametrendi sana enzi za nyuma, na ni kuhusiana na mitoko, alikuwa anauza nguo kali na nini, lakini pia alipata maarufu zaidi baada ya kumuoa dada mmoja mrembo zaidi kutokea kwenye kiwanda cha masuala ya filamu, yani masuala ya bongo movie haya, ambaye si mwingine ni Shamsa Ford. Sasa ikaja katikati ikaonekana kama wametengana na mke wake ikawa hivi, lakini pia masuala yake ya biashara ikawa kimya na nini, wengine wakidai Chidi kafulia, wengine hivi. Tunaye Chidi kwenye exclusive interview na Ayo TV, tuweze kushare naye mawili matatu kuhusiana na mbishe zake za kimaisha. Mzee baba, kama kawa, harakati hivi.
Oi, nakuaje mzee? Kama dawa, naambia fresh kabisa.
Chidi, kwa mwezi unaweza ukaenda China mara ngapi?
Zamani kwa mwezi nilikuwa naenda mara mbili, lakini sasa hivi kwa mwezi unaweza kaenda mara moja kwa sababu kutokana na biashara zenyewe zimedrop na nini, umeona? Kila mtu anauza nguo na nini. Kwa hiyo sasa hivi kwa mwezi unaenda mara moja. Afu isitoshe unajua mzigo unatia kwenye maji. Kwa sometimes unachukua mpaka mwezi mmoja na nusu mpaka miezi miwili unasubiria mzigo. Ukifika unapanga, unafanya biashara, unaamsha tena, umeona?
Okay.
Yeah.
Sawa, umesema sasa hivi biashara imedrop kwa sababu watu wengi wanauza nguo. Na kuna tetesi wewe umefulia. Tetesi zinaendelea mtaani, hebu tueleweshe hapo vizuri. Ni hiyo moja ya sababu kwamba kila mtu anauza nguo ikakufanya uka drop kweli?
Amna, unajua nikwambie kitu, kila kitu kina changamoto. Alafu maisha kuna kupanda na kushuka.
Nakushuka.
Narudi pale pale, biashara zimedrop. Zamani labda ulikuwa unafanya sana biashara, sasa hivi haufanyi sana biashara, umeelewa? Na wafanya biashara wengi wana mambo mengi, kuna mikopo na nini, umeona? Kwa unapochukua hela labda benki, unatakiwa kuirudisha, kwa lazima unafanya biashara sana ili uweze kurudisha, umeona? Lakini sasa biashara zikidrop unaweza vipi kulipa?
Okay.
Kwa changamoto ziko hivyo. Kwa sometime tunafanya vitu vingi, sio duka tu. Kwa duka lipo kama ofisi, lakini kuna vitu vingine nafanya, umeona?
Okay. Duka lilikuwa kubwa sana sana, nakumbuka da, ilikuwa hatari kipindi kile, yani ukisikia mtu ameenda kuvaa kwa ChidyMapenzi nini, ndio anaonekana Mnyamwezi da.
Yeah.
Sasa hivi tumechukua frame ndogo.
Duka sawa lilikuwa kubwa mwanzo, lakini pale pia nilichokosea wakati nafungua lile duka kubwa sikufanya mkataba na mwenye nyumba, lakini ningefanya mkataba na mwenye nyumba mpaka sasa hivi ningekuwa pale. Kwa hiyo alivyoona nimelitengeneza na nikaa nafanya sana kazi, akaja akanipandishia kodi ambayo ikawa kubwa sana. Mimi nikaona kiukweli kwa sasa hivi na biashara zilivyokuwa chini zimedrop, nikaamua niachie nitafute frame nyingine. Lakini kuwa na duka dogo sio kwamba huwezi kuuza kama ulivyokuwa unauza, no. Watu ni wale wale, biashara ni zile zile. Isipokuwa ile ilikuwa ni kubwa kwa sababu sometimes walikuwa wanakuja watu wengi sana dukani, wanakuwa wanapata na nafasi ya yani kubadilisha nguo na nini, kwa sababu sasa frame hii ukiangalia sio ndogo sana, ni kubwa. Isipokuwa tu kama ninavyokuambia changamoto zimekuwa za kibiashara, biashara imedrop.
Okay.
Umeona, huwezi kupata labda hela yote ukaitia kwenye nguo, no. Lazima ubadilishe, ufanye vitu vingine ili maisha yaendelee, umeona?
Okay. Na kwenye biashara ni still unauza viatu, nguo na nini, ama kuna vitu vingine umeongeza ama kuna vitu umepunguza?
Mimi nauza kila kitu mzee, nauza viatu, nauza sandals, nauza t-shirt, miwani, socks, mimi nauza kila kitu.
Okay. Sawa.
Kila kitu ambacho kinafanya mtu awe na muonekano mzuri.
Okay.
Yeah.
Hivi ChidyMapenzi ilitokana na nini?
Hilo ni jina tu, na hilo jina alinipaga mwanangu mmoja kitambo sana, sikumbuki, lakini mimi jina langu ni Rashidi Saidi Ali, umeona? Kifupi naitwa Chidi. Umeona? Jamaa akasema bana wewe jiite Mapenzi tu, jina zuri na nini, kama utani unajua. Alikuwa kama ananitania, kama unanitania jiite Mapenzi kwa sababu naona rafiki zako sana wanawake nini, lakini sio kwamba mimi mtu wa wanawake, hamna. Kwa hiyo jina likakua na Instagram nikaamua nitumie hivyo kibiashara zaidi, lakini siko hivyo kwa sababu ya jina.
Okay. Safi. Mimi niliwahi kusikia kwamba we jamaa ukiwa China kuna wana wengi sana umekuwa ukiwapokea enzi hizo, kabla wengi ndio walikuwa hawajawahi kufika China, unamuonyesha machimbo ya kununua vitu. Kama kuna mtu alikuwa anahitaji msaada wote China, yani akiingia kikucheki tu ni hivyo. Hilo swala likoje?
Ya, ni kweli kwa sababu mimi nimeenda China 2010, sio? Mpaka sasa hivi ukiangalia ni miaka 10. Kwa hiyo shughuli nyingi ambazo tunafanya kazi China ni kupeleka watu masokoni, viwandani. Mtu anaweza kuja mgeni, anakuja labda kufunga furniture au kufanya finishing ya nyumba yake, hajui popote anapokuwa, anakucheki. Bana vipi, poa poa, anakuja China kesho.
Unamfuata airport, unampokea, unafanya naye kazi mpaka anamaliza, anakupa chako, maisha yanaendelea. Kwa hiyo hata vijana wengi walokuja China wamenikuta mimi China, kwa sababu mimi na miaka 10. Nikiangalia China wakati mimi naenda, mimi ndo nilikuwa mdogo. Wengine wote walikuwa ni mabraza, watu wazima wakubwa. Yaani mimi ndo nilikuwa mdogo, afu wengine wamekuja. Kwa hiyo ukiangalia ukweli nimewapokea vijana wengi sana sana sana. Na hata nyumba ambayo nilikuwa nimechukua ni kwa watu nilikuwa nakaa nao mpaka 5 6 kwangu nakaa naye, kina G, kina Lichi Mitindo, sio wadogo zangu wote nimewapokea, umeona?
Na ni issue ulikuwa unafanya kama biashara, sasa inabidi unilipe kidogo ili mimi niache mambo yangu mengine ni deal na wewe.
Amna, isipokuwa tulikuwa ikifika labda mwisho wa mwezi kulipa nyumba tuna share, lakini unapokaa na mtu ambaye kaja mgeni sehemu kutafuta maisha lazima umuelekeze. Kwa hiyo nilikuwa nachofanya naenda nao masokoni, nawaelekeza bana, soko hili chukua kadi, soko hili, soko hili, ili hata wenyewe wakipata mteja sasa wanajua wanaanzia wapi ili maisha yaendelee. Na kiukweli nashukuru wamefanikiwa, vijana wengi wamefanikiwa, umeona, kupitia mimi, japo hawatakagi kurudisha fadhila, umeona bana. Lakini mwisho wa siku namshukuru Mungu, lakini ukweli ndio huo.
Okay.
Yes.
Zamani walihisi unaishi China muda mrefu sana. Sasa hivi pia ni hivyo ama ni unapenda kuishi huko Bongo kwa sababu ya kusoma na ramani ya kibiashara?
Hamna, unajua mi China siishigi sana muda mrefu, nakaaga miezi 6 narudi. Kuna kipindi nilikuwa nakaa paka mwaka narudi, kipindi ambacho nilikuwa sijaoa, kipindi kile nilikuwa nakaa paka mwaka narudi, nilivooa nikanakaa miezi 2 3 narudi. Kuna watu wanakaa paka miaka 2 bila kurudi kule. Hawataki kabisa kurudi, wanapambana miaka 2. Lakini mimi sikai muda mrefu. Unajua
Na ukikaa miezi 6 unakuwa unafanya nini?
kazi ndio hiyo, unakuta na visa ya miaka 2 kwa sababu mimi na visa za nishapata visa ya mwaka, nishapata visa ya miaka 2. Kwa hiyo naishi kihalali, umeona? Visa ikiisha labda kwa sababu unatakiwa ukae siku 28 utoke. Kwa hiyo ikifika siku 28 unatoka unaenda labda makao, unarudi, unagongea, unaendelea kuhaso. Ni kupambana tu. Kazi zetu ndio hizo, kupeleka watu masokoni, viwandani, kuwasaidia 1 2 3, kufunga mizigo, kuwatumia mizigo yao Tanzania. Hakuna kingine ndugu yangu.
Ukimpeleka mtu sokoni kwa siku anatakiwa kulipa bei gani?
Kiukweli kwa siku anatakiwa kulipa $100 siku moja.
Na kwa siku unaweza ukapeleka watu wangapi?
Kwa siku huwezi kupeleka watu zaidi ya mmoja. Ni mmoja, lakini huyo mtu anaweza kwambia anafanya kazi naye siku 10.
Mwanangu hiyo dola hiyo ni shilingi ngapi tayari hapo?
Dola buku, anakwambia nikimaliza siku 10 na kuona kweli mtu mwingine anakuomba bana, mimi sina hela nitakupa $50 kila siku.
Oya.
Hapo mshakula, ashakulipia kila kitu, sometimes anakupa na hela ya nyumba. Unajua zile, unaona poa, ngoja nifanye naye kazi siku 10, $500 ukipata, $500 kule ni kubwa mzee. Ukituma mzigo ni mwingi sana unakuja Tanzania.
Kweli eh?
Kwa hiyo unatakiwa uishi kwa kumeki. Kwa hiyo unajua watu wengi hawajui watu tulipotokea. Lakini sisi tumepambana, tumepata shida, tumemeki video mpaka tunakuja mimi mara kwanza duka langu lilikuwa dogo sana. Mwaka wa kwanza nafungua duka. Nakumbuka ilikuwa kama 2013 hivi, 2014 nifungua duka dogo. Nikakaa mwaka nikaliongeza. Nikakaa mwaka nikaja nikapanua kabisa.
Okay.
Likawa kubwa kabisa, lakini sio kwamba mtu nimepata tu hela au nimepewa na babangu na mamangu, no, haiko hivyo. Nimeaso sana mzee.
Okay. Safi. Kumbe mna michongo mingi bwana mkiwa China. Unaona unafuni wapi? Ukiwa kule, ukiwa huku?
Unafua vipi yani?
Kimaisha sasa kibiashara.
Da, mimi naona kiukweli dukani nikiwa na mzigo na enjoy sana nikiwa Tanzania, nikiwa na mzigo dukani. Lakini nikiwa kama hivi umeona mzigo umepungua, nashindwa kufanya kazi. Kwa hiyo natamani niwe zangu China.
Kwa inabidi urudi tena kule. Okay.
Yes.
Safi.
Kwa nyumbani ni nyumbani. Hapa lazima uenjoy. Huwezi kuenjoy nchi za watu. Hapa lazima uenjoy, umeona? Hapa ni kwetu. Yes.
Sawa, Chidi utakuwa unauelewa kidogo. Wadada zetu wakija kule, baadhi yao huwa wanakuja kwenye biashara na baadhi huwa wanadaiwa kuja kule, wanaenda kwa ajili ya kutafuta hivyo soko waweze kupata hela na wao mbili tatu na nini. Wewe kwa experience yako ushakutana na hicho kitu labda hata kuna dada zetu bana hawa?
Unajua Edwin, ngoja nikwambie eti Edwin, video ngoja nikwambie kitu kimoja. Unajua mtu anapokuwa China na kila mtu anakuwa na mishe zake. Huwezi kumfuatilia huyu anafanya. Mnakutana tu masokoni, mnaweza mkakutana labda restaurant ya Kitanzania sehemu ya chakula, mnaweza mkakutana labda klabu na vitu kama hivyo. Kwa hiyo huwezi jua huyu anafanya nini, hujui kabisa. Kwa hiyo kila mtu ana mishe zake. Lakini 90% watu wanajua Chidi anafanya nini. Japokuwa watu sometime wananichukuliaga poa labda hivyo, lakini no, kazi zetu kubwa za China ni kupeleka watu masokoni, hakuna kazi zingine. Umeona? Ya, unampeleka mtu sokoni, anakupigia simu toka anatoka Tanzania, bwana anakuja, unamwambia kabisa bwana, mimi kwa siku nitakutembeza utanilipa $100. Umeona? Unakaa siku ngapi? Anakwambia nakaa siku 7. Unafanya naye kazi, anamaliza kazi, anakupa chako fresh, unampakilia mizigo yake inafika salama.
Maisha yanaendelea.
Okay.
Yes.
Sawa. Kukaa kwako muda mrefu iliwahi kuhusisha pia na migogoro ya ndoa yako? Kukaa China muda mrefu?
Of course, unajua ukishaoa hutaki kukaa mbali na mke wako, si unajua? Lakini kutokana maisha na unapambana na wewe riziki zako unapata sio Tanzania, ukiwa labda China kama hivyo. Kwa mimi mwenzangu alikuwa ananielewa na kiukweli isingetokea tatizo la mimi na yeye labda kutengana, nilikuwa nimepanga mwaka huu yeye aanze kuja sana, mimi nikiwa niko safari.
Okay.
Kwa mwezi anakuja hata mara mbili, anarudi na mzigo wa dukani kwake na kwangu. Kwa nilikuwa nimepanga hivyo, lakini ikawa sio bahati, ndio hivyo tena, kila mtu kawa na maisha yake. Yes, yeah.
Hiyo mapenzi bebes nini hajamkimbiza nyumbani kweli?
Mapenzi vipi hadi
Jina lenyewe mapenzi, bebes wakikuona hivi Chidi yule.
Unajua Edwin, ukisikia jina langu na jinsi mimi niko tofauti, wewe unanijua, nadhani tunakutanaga unaniona na nini. Mimi siko hivyo mwanangu, na hata nilivyokuwa nakaa na Shamsa mwenyewe aliona. Mi of course nikiwa nyumbani ni Rashid Saidi, sio mapenzi. Mapenzi ni jina la duka tu hili eh.
Okay.
Yeah, mwanangu hamna.
Nyewe wawili hamjawahi kuongelea tatizo liliwahi kutokea mpaka mkatengana. Watu tu kila mtu anatunga stori zake mtaani bana, we hata kwa Chidi kwa sababu kafulia, Shamsa kasababisha hayo ndio maana kakimbia mara hivi. Hebu weke sawa watu ambao wao ndo wanakuja kwenye biashara yako au ndo wanaenda kwenye biashara yake sasa hivi.
Na unajua nikwambie kitu, kwenye mahusiano au kwenye ndoa kuna matatizo mengi sana yanatokea. Yeye anaweza kaletewa maneno haya akachukua kama alivyo, mimi naweza kaletewa maneno haya nikachukua kama alivyo. Kwa tatizo kubwa ambalo lilifanya mimi na mke wangu tukatengana, mara nyingi alikuwa sana analalamika kwamba mimi yani simjali, labda kama hivyo anasema labda namuongelea labda vibaya kwa watu, lakini kiukweli sijawahi kumuongelea vibaya sehemu yoyote. Mpaka ilifikia hatua mimi namuoa. Tayari ni mwanamke ambaye nilikuwa nimempenda. Before sijamuoa nimeishi naye mwaka. Mpaka nikaja nikamuoa. Sasa mtu niliyomuoa siwezi tena nikamuongelea vibaya hata siku moja. Lakini labda yeye alichukulia hivyo kwa sababu rafiki zake wanamfuata wanampa maneno na vitu kama hivyo, akaona mimi nimechoka bana, umeona? Kwa hiyo hata kusema kwamba kuomba talaka kaniomba yeye, kaniforce, mimi nilikuwa sitaki hata kutoa talaka, lakini ikafikia hatua mimi nikachoka kama binadamu, nikamwambia basi talaka hii hapa, kapumzike. Lakini sitaki kumuongelea vibaya, ni mwanamke ambaye ameishi na mimi kipindi cha shida, umeona, kanisaidia vitu vingi, ni mtu mwema kwangu. Unajua kila siku nakwambiaga mimi namuombea Mwenyezi Mungu amfungulie, sio kwa ubaya, kwa sababu yule ni binadamu hajawahi kunikosea. Japokuwa mimi ananiongeleaga vibaya, nashindwaga kuelewa. Sijui ni hasira, sijui.
Na zinakufikia.
Of course inanifikia, lakini siwezi nikamuongelea vibaya. Si unajua ashakuwa mke wangu, nitamuongeleaje vibaya mzee? Inakuwa sio kitu kizuri kibinadamu. Kwa hiyo mimi siwezi kufanya vitu kama hivyo.
Okay. So, ile madera pambe pale kuna mchango wako?
Da mzee, mchango upo, lakini siwezi kusema na mchango kwa sababu yeye ana mchango mkubwa kwangu. Kwa hiyo siwezi kusema kwamba sina mchango na mchango.
Okay.
Wakati anafungua ile duka mi bado ni mume wake, kwa hiyo na mchango nilikopo nao mkubwa tu, lakini siwezi kusema eti nimemchangia hichi, sio kitu kizuri. Narudia tena, namheshimu kwa sababu alikuwa mke wangu, nilimuoa kihalali kabisa kwa misingi yote, kwa hiyo siwezi kumuongelea vibaya.
Safi, jambo jingine, hautamani mrudi mkae chini sasa hebu, kwa sababu kuna watu walikuwa wanawapenda mkiwa pamoja.
Da mzee, sasa hivi ngoja nitafute kwanza hela. Kibunda kiwe cha kutosha. Hata mama akisema anarudi sasa anakula la. Kwa sababu sometimes mwanangu kibunda kikipungua inachangia mama anaondoka, si unajua? Na vitu kama hivyo.
Lakini yeye hana noma, hamna, mnazungumza.
Ya tunazungumza, anapitaga ananisalimia fresh, tunazungumza, hatuna tatizo. Sijui kwa yeye, yani mimi sina tatizo naye, mimi moyo wangu ni mweupe, anamwombea afanikiwe.
Wengine watajiuliza kwa nini mko tayari kuwa na mtoto?
Mara kwanza alipata ujauzito. Kipindi mimi nimepata matatizo fulani yale, kipindi kile mheshimiwa mkuu wa mkoa anatutaja na nini. Zile stress labda za kuja asubuhi polisi kwenda kurudi na nini, ujauzito ukaharibika. Nikakuta kweli umeharibika. Kaja akapata tena mimba ya pili. Alikuwa anafanya mazoezi sana makali bila kufahamu, pia ikaharibika. Kwa hiyo mimi kama mwanaume sijui chochote, lakini niliambiwa hivyo kwamba imeharibika na nini, hatukuweza kufanikiwa kupata mtoto, lakini still na mtoto.
Okay.
Yes.
Na yeye ana kake.
Na yeye ana wa kwake. Wote ni watoto wetu. Yes. Yeah.
Safi. Ukiambiwa unatamani kumuona wapi kwa yeye mwakani hasa kwenye kile anachokifanya, utasemaje?
Mimi nataka kumuona yani kwenye mfano kwenye biashara yake, yani Afike mbali, yani awe hata na maduka kila sehemu ya madila pambe kila sehemu, yani awe na maisha mazuri of course. Yes. Ndio maana kila siku namwombea Mwenyezi Mungu amfungulie. Unajua si binadamu sio, kuna leo na kesho unakufa. Sasa ukiwa umeweka kinyongo kwa mtu ambaye alikuwa ni mke wako inakuwa haileti. Yeah, mimi siko hivyo, wewe unanijua. Ndio maana kila siku ukinikuta na furaha, niwe na hela siwe na hela, kwa sababu hela zishakuwepo na zikaisha, sio? Kwa hiyo poa, yani naona poa tu. Zitakuja kwa sababu mimi najua kutafuta.
Okay.
Yeah.
Zimeisha, unajipangaje Chidi bwana 2020 urudi tena kwenye headlines zako?
Kurudi kwenye, yani sijakuelewa. Mimi niko kwenye line tu muda wote mzee, umeona? Ndio maana nakaa kwangu naweza kulipa kodi, watoto wanasoma nini na vitu vingine vinaendelea, umeona?
Hela ya kula ikupi shida.